Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu, ni asante kwa ulinzi na kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuendelee kumtumainia Mungu. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu, hutenda na hutenda mambo makubwa katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Marko sura ni ya kwanza, tutasoma kuanzia mstari wa 21 hadi 28. Wakafika mjini Kafarnaumu, na mara ilipofika Sabato, Yesu akaingia katika sunagoki akaanza kufundisha. Watu wote waliomsikia walishangazwa na mafundisho yake, maana hakuwa anafundisha kama walimu wao wa sheria, bali kama mtu mwenye mamlaka. Mara akatokea mle ndani ya sunagoki mtu mmoja mwenye pepo mchafu, akapaza sauti, "Una nini nasi wewe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Najua wewe ni nani, wewe ni mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea huyo pepo akisema, "Nyamaza, mtoke mtu huyu." Basi huyo pepo mchafu akamtikisa tikisa mtu huyo, kisha akalia kwa sauti kubwa akamtoka. Watu wote wakashangaa, wakaulizana, ni mambo gani haya? Je, ni mafundisho mapya? Mtu huyu anaye mamlaka ya kuamuru hata pepo wachafu, nao wanamtii. Habari za Yesu zikaenea upesi kila mahali katika eneo la Galilaya. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu akamkemea huyo pepo akisema, "Nyamaza, mtoke mtu huyu." Yesu akamkemea huyo pepo akisema, "Nyamaza, mtoke mtu huyu." Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa wakati huu. Kwenye siku ya leo tunaona Yesu akinyamazisha, akikemea na kunyamazisha pepo mchafu ambaye alikuwa anasumbua huyo mtu. Alikuwa anasumbua mimi na wewe. Pepo yuko kazini kutesa watu. Pepo yuko kazini kusumbua watu. Na Kristo alikuja ili tuwe na uzima na uzima tele. Pepo ni hizi nguvu za shetani ambazo Kristo anazipinga ziondoke. Chochote ambacho, mbinu zote ambazo shetani anatumia zinakuja in a form of, kwa njia ya pepo fulani ambaye asipokemewa atakutesa, anatutesa, atafanya maisha yetu yawe magumu. Atayafanya maisha yetu yawe nini? Magumu. Tumsifu Yesu Kristo. Atafanya maisha yetu yawe magumu. Kwa hivyo ni kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, na pia ni kumsikiliza Kristo, kwa sababu yeye ndiye ako na mamlaka ya kunyamazisha na kukemea nani? Pepo. Huduma ya kupunga na kukemea mapepo ni huduma ya kanisa na ni huduma ya Kristo mwenyewe. Na Kristo mwenyewe. Hizi vitu ziko, Hizi nguvu za giza, hizi mapepo zipo. Utasikia mtu akisema, haya ni mambo tu yenyu, hazipo. Ngoja, hata yeye kuongea tu hivyo ni pepo fulani anaongea ndani yake, wa kutaka kupinga kazi ya Mungu, wa kutaka kupinga mamlaka ya Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anaweka watu huru. Mungu ndiye anatuweka mimi na wewe huru. Mungu ndiye anatuweka huru. Kwa hivyo tunasonga karibu na Mwenyezi Mungu, tunasonga karibu na Kristo, tunakuwa marafiki wa Kristo, ndio mambo yetu iende vizuri. Ndio mambo yetu iende vizuri. Tusiposonga karibu na Mwenyezi Mungu, tusiposonga karibu na Kristo, itakuwa vigumu mambo yetu kuenda mbele vizuri. Tutaumia, tutateseka. Kwa hivyo lazima tuunganike na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lazima tuunganike na Kristo. Kwa hivyo lazima tuunganike na Kristo ndiye atuweke huru. Na pia tuwe tayari kusaidiwa. Oh, hakuna mapepo, hizi vitu ni psychological. Kama ni psychological, si ufanye tuone. Si ukajaribu tuone. Si uende ujaribu tuone. Tuache Mungu afanye kazi yake ya kusafisha watu wake, ya kuweka watu wake wakuwe huru, watu wake wafunguliwe, watu wake wasimame imara. Watu wake wasimame imara. Mungu anataka tu imara. Mungu hataki tuteseke, tukae na mateso, tukae kuumia, tukae kuteseka. Hapana. Mungu anataka tukae vizuri. Hiyo ndio kazi ya Kristo. Shetani ndiye anataka maisha yetu ifinyike. Niliwaambia na narudia, chochote ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa mwili kiko na spirit. Kila kitu iko na body and spirit, mwili na roho. Sasa unapoona hata vitu ambavyo zinafanyika hapa ulimwenguni, unapoona hata watu wanafanya vitu ambavyo sio, kuna roho fulani inawasukuma. Kama ni vitu za kujenga, kuna roho ya Mungu inawasukuma. Kama ni vitu za uharibifu, jua kwamba kuna roho ya kishetani inayowasukuma. Roho ya uharibifu ni pepo, lazima tuikemee, kwa sababu ukisoma Yohane 10:10 ndio utaona kazi ya shetani ni kuharibu. Sasa unapoona uharibifu, jue ni roho gani iko kwenye kazi. Unapoona uharibifu, jua kuna roho fulani ambayo iko kwenye kazi, ndio inaharibu mambo yote ambayo inafanyika, ndio inaongoza katika uharibifu. Sasa tufungueni macho zetu za kiroho, tuweze tukatazama, kuona na kufanya maamuzi mazuri. Usione tu vitu hivi na usione haya zimefanyika si kwa sababu kuna pepo ya uharibifu, kuna roho ya uharibifu ambayo inainuka katika watu.
Hata waoni aibu kuharibu. Kuharibu mali, kuharibu vitu, kuharibu wanadamu, kuharibu ile oda ambayo Mungu aliumba. Yaani ni roho ya uharibifu imeinuka, yaani shetani anawatumia kufanya hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo tunaona hivi: wakafika mjini Kafarnaumu, na mara ilipofika Sabato, Yesu akaingia katika sinagogi akaanza kufundisha. Walikuwa mjini Kafarnaumu na Sabato ikafika, siku ya kanisa, Jumapili ikafika, siku ya kwenda kanisani. Yesu akaingia katika sinagogi akaanza kufundisha. Yesu akaanza kuzungumza neno lake, akaanza kufungua watu macho, akaanza kufundisha maneno ambayo inaweka watu huru. Alianza kufundisha neno la kufungua watu, neno la kuweka watu huru. Kwamba wafunguliwe, kwamba watu wawe huru, wawe salama. Tumsifu Yesu Kristo. Wawe huru, wawe salama. Alianza kufundisha. Watu wote waliomsikia walishangazwa na mafundisho yake, maana hakuwa anafundisha kama walimu wao wa sheria, bali kama mtu mwenye mamlaka. Kumbukeni, Kristo ni Mungu kweli na ni mtu kweli. Mamlaka iko katika mikononi mwake. Mamlaka iko katika mikononi mwake. Ako na mamlaka katika mikononi mwake. Ako na mamlaka na yeye ndiye mwenye mamlaka. Mamlaka ni yeye. Huwezi mlinganisha na hawa walimu wengine. Huwezi mlinganisha na hawa watu wengine wa kawaida. Nafurahi kwamba hata wale ambao walikuwa wanamsikiliza waliweza kuona tofauti kubwa kati ya Kristo na walimu wengine wa sheria ambao wamekuwa wakiwafundisha. Wakaweza kutambua kwamba huyu anafundisha tofauti, kwa sababu anafundisha neno la Mungu na yeye ndio neno. Sasa lazima tu kuwe na tofauti, yaani yeye ndio mwalimu. Iko tofauti ya mtu mwingine kufundisha kuhusu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni tofauti kubwa. Sasa watu walikuwa wanamsikiliza akifundisha kwenye sinagogi.
Watu walikuwa wanamsikiliza. Sikiza neno la Mungu linasema, mara akatokea mle ndani ya sunagogi mtu mmoja mwenye pepo mchafu. Mara akatokea mle ndani ya sunagogi mtu mmoja mwenye pepo mchafu. Hakutokea nje, mle ndani. Mtu mmoja mwenye pepo mchafu mle ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo amefundisha na mara mle ndani kukatokea mtu mwenye pepo mchafu mle ndani, sio nje. Ujua mara nyingi watu wengine wanafikiria vile wako kanisani hawana pepo. Mle ndani, hakutoka nje, mle ndani. Kwa wenye wako tu ndani ndio hao pepo zinaanza kulipuka ndani yao. Je, wakati mwingine unakuwa ndani, unaweza kuwa hata ndani ya kanisa, nashiriki katika misa takatifu, nashiriki katika mambo mengi ya Mungu, lakini kuna kitu fulani, pepo fulani ya mchafu yuko ndani yako. Usipojifungua kwa Kristo amuondoe, utabaki unaendelea kuteseka. Utabaki unaumia. Utabaki mambo yako sio mazuri. Utabaki unateseka, utabaki unaumia, utabaki unaumia kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndani ya sunagogi wenye wamekuja kumsikiza Kristo. Sisi tuko vizuri. Kwa sababu gani tuko ndani ya kanisa? Hata hapo ndani kuna kitu umenyamazia. Kuna pepo mchafu anakusumbua, umenyamazia. Hauongei juu yake, hata hutaki mtu amtaje, hamguze. Unanyamazia. Lakini Kristo, unaposikiliza Kristo, huyo pepo mchafu lazima afanye nini? Ataondoka. Mpaka mara akatokea mle ndani ya sunagogi mtu mmoja mwenye pepo mchafu, akapaza sauti, una nini nasi wewe Yesu wa Nazareti? Yaani shida yako nini Yesu? Mbona unataka kututoa? Ni mara ngapi watu wametuuliza hivi? Tunapofika mahali kwenye huduma, unasikia watu, kwa sisi hapa hatuna shida. Sisi tuko vizuri. Yaani wanajaribu kuambia una nini na sisi, unatutafutia nini? Achana na sisi, tuko vizuri. Ili waendelee kukutesa, waendelee kufanya maisha yako ikuwe magumu, waendelee kukudhulumu, waendelee kufanyia vitu vibaya. Waendelee kudhulumu, waendelee kufanyia vitu vibaya. Una nini nasi wewe Yesu wa Nazareti? Yaani hata hao mapepo, hizo nguvu za giza zinatutambua. Unapoona watu wanaanza mna nini hapa? Mnataka nini? Nani alituambia, nani aliwaambia tunataka maombi? Hatuhitaji. Sisi tuko vizuri. Ujue kwamba uwepo wetu umeanza kwa kusumbua mambo yao. Uwepo wetu umeanza kusumbua nini? Stori zao. Uwepo wetu umeanza kuhangaisha mambo yao. Uwepo wetu umeanza kuangamiza mambo yao. Mambo yao. Je, umekuja kutuangamiza? Pepo wanajua mahali Kristo yuko lazima Nguvu za giza, mapepo yaangamie, yaondoke, yaumie, yaondoke. Najua wewe ni nani. Wewe ni mtakatifu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Padre Pio. Unajua nguvu za giza zinatutambua sisi. Zinajua Father Aga ni nani. Zinajua wewe mwana Padre Pio ni nani. Zinajua vile tunawatesa. Zinatutambua. Lakini huu sio wakati wa kuanza kuongea na mapepo, oh, fanya nini, fanya nini, oh, tunakujua, oh, unatujua. Hapana. Yesu akaingia katika huduma. Yesu akamkemea huyo pepo akisema, nyamaza, mtoke mtu huyu. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia katika maisha yako kama mwana Padre Pio. Umesikiliza neno lake Mwenyezi Mungu. Unasikiliza mafundisho yake Kristo kila siku. Je, ni aina gani ya pepo ambayo inakutesa ambayo unataka Yesu akemee? Je, ni aina gani ya pepo ambayo inakutesa ambaye unataka Yesu akafanya nini? Akakemea. Pepo wa masengenyo, pepo wa wivu, pepo wa roho chafu, pepo wa kunyanyasa watu, kunyima watu haki, pepo wa uvivu katika sala, pepo wa nguvu za giza zinakusumbua. Pepo wa nguvu za giza zinakusumbua, vitu zinakunyonga kila wakati, huwezi haulalangi vizuri, unanyongwa, unanyongwa, unaota vibaya, unakimbizwa. Unakimbizwa, unafanyiwa vitu vibaya. Kwa hivyo kuna aina nyingi za pepo ambazo zinakutesa. Pepo wa tamaa. Hizi zote zitakuja tu kwako hata kama uko ndani ya nini? Ya kanisa. So, kwa hivyo kuna aina nyingi ya pepo ambazo zinatesa watu wa Mungu. Kuna aina nyingi ya pepo ambazo zinatesa watu wa Mungu. Siku ya leo unaposikiliza ile neno, Kristo anazikemea zote. Kristo anazikemea zote. Kristo anaziamurisha zote zifanye nini? Ziondoke, upate amani na ukae vizuri. Anasema mtoke mtu huyu, mtoke huyu mwana Padre Pio. Yaani nguvu zote za giza, aina yote ya pepo ambaye anakutesa, Mungu anasema mtoke. Na tunamwamrisha na aweze kufanya nini? Kukutoka.
Inaamurisha yaweze kufanya nini? Kutoka. Na pepo wanatii. Tunapoamrisha waondoke, wanafanya nini? Wanaondoka. Basi huyo pepo mchafu akamtikisa tikisa mtu huyo, kisha akalia kwa sauti kubwa, akamtoka. Akatoka. Watu wote wakashangaa, wakaulizana, ni mambo gani haya? Je, ni mafundisho mapya? Watu walishangaa. Unajua wakati mwingine tunapofanya huduma, watu wanaanza kushangaa, unapata tumeshangaa. Kai Father, nimeshangaa. Kai, ulisema hivi, kikafanya hivi, oh sijui mtu akafanya hivi, akafanya hivi. Watu wanashangaa. Sijui wanashangaa kwa nini? Wanashangaa kwa sababu hawaamini Mungu atatenda ama nini. Lakini unapata watu wameshangaa. Ila hali Mungu anatenda, ndio Mungu anafanya hizo vitu. Sio wakati wa kushangaa, ni wakati wa kuamini. Ni wakati wa kusadiki. Tuamini na tusadiki kwa kazi ya Mungu. Tuamini na tusadiki kwa kazi ya Mungu. Mungu yuko, hata hizi vitu za mapepo zipo. Lakini tunapomwamini Mungu, watu watabaki wakishangaa shangaa, lakini Mungu atakuwa ametenda muujiza wake. Watabaki wakishangaa shangaa, lakini Mungu atakuwa amekufungua. Watabaki wakishangaa shangaa, lakini muujiza itakuwa imetendeka. Watabaki wakishangaa shangaa, lakini Mungu atakuwa amekufungua, amekufungulia njia zako. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaambia Yesu siku ya leo akamkemea huyo pepo mchafu aliye ndani yangu, ndani yako, ndani yetu, ndani ya familia zetu, ndani ya kazi zetu, ndani ya maisha yetu. Huyo pepo mchafu tunaomba Kristo akamkemee ili tuweze kuwa huru. Kwa hivyo siku ya leo tunakemea nguvu zote za giza, tunakemea vitu zote za kishetani. Tunaomba tu Mungu atufungulie njia. Tunaomba tu Mungu atuponye. Mungu atulinde na atupe uponyaji mkubwa kutoka Mwenyezi Mungu. Hatutaki kutembea na mapepo na kutembea na nguvu za giza. Tunataka tutembee kama tumejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu. Naomba Roho Mtakatifu na akashuke. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Naachilia Roho wake Mwenyezi Mungu katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Roho Mtakatifu ambaye anakemea nguvu za giza. Roho Mtakatifu anayeondoa mapepo na aina yote ya nguvu za giza ambazo zinatufuatilia. Chochote ambacho kimefunga maisha yetu ya kiafya, ya mikono za maendeleo, ya familia zetu, ya watoto wetu, mpaka hatuwezi kuendelea. Hakuna chochote kinachofanyika katika maisha yetu. Tuna cancel zote katika jina takatifu la Kristo. Na ziharibu zote in the mighty name of Jesus. Mungu katuweke huru. Mungu katutetee. Mungu katupiganie. Tunavuruga na ajenda zote za kishetani. Tunaziharibu ajenda zote za kishetani. Tunaharibu chochote ambacho faili yote ambayo imepitishwa, vikao zote ambazo wamepitisha kutuangamiza na kututesa, tunazicancel zote in the mighty name of Jesus. Neno lake Mwenyezi Mungu ni neno la kukemea. Kristo alikemea na kunyamazisha mapepo. Nakemea na kunyamazisha aina yote ya pepo katika maisha yetu, katika maisha yako, katika maisha yoyote ambaye anasikiliza haya mahubiri, ili watu wa Mungu waweze kuwa huru, watu wa Mungu waweze kuwa salama, watu wa Mungu waweze endelea kupata baraka nyingi kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo naomba endelea kutembea. Mungu, mahali popote tumevamiwa na nguvu za giza, nguvu za kishetani, tunaiharibu yote in the mighty name of Jesus. Mungu tembea, Tembea katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Tembea katika familia zetu, tembea katika kazi ya mikono zetu, afya zetu. Utuondolee vifungo na utuondolee mabaya yote. Tupate ushindi na tupate neema nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Baraka ziingie na kweli Kristo nyamazisha na ukemee kila aina ya pepo katika maisha yetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Aendelee kutuombea ili tuweze kupata ushindi, tuweze kupata baraka nyingi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Na Mungu kupitia maombezi ya Padre Pio, Mungu akaweza kukemea chochote ambacho hakijatoka kwa tarehe ya Mwenyezi Mungu. Pokeeni ushindi na baraka nyingi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelea pia kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu endelee kuwalinda na muwe vizuri. Kweli kwa maombi ya leo tunakemea aina yote ya pepo katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, nawapenda, asanteni sana.